Wa min madahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha huyu mwanamke kumdhulumu mume wake, khurujuha min almanzili biduni idhnihi, ni pale mwanamke anapoamua kutoka kwenye nyumba ya mume wake pasipokuwa na ruhusa ya mume wake. Na haya maal asafi shadid yamejaa sana katika ndoa zetu. Mwanamume yuko kazini huko, mwanamke katembelewa na rafiki yake, akamwambia nataka kufika mahala fulani kununua kitu fulani, si unipeleke angalau na mimi tuwe wawili twende tukizungumza. Mwanamke yule wala hafahamu ya kwamba ameolewa na yuko chini ya sheria. Yeye anachokifanya moja kwa moja anatoka kwenye nyumba ile, anaenda kule ambapo kwamba ameambiwa aende. Hii ni dhulma ambayo kwamba anayoifanya katika sheria. Kwa hiyo khurujuha min almanzili ni pale anapoamua kutoka kwenye nyumba biduni idhinihi, pasipokuwa na idhini na ruhusa ya yule mume wake. Au idkhaluha fi baitihi man yakrahu, au mwanamke huyu akaamua kumuingiza ndani ya nyumba yake mtu ambaye haelewani na mume wake, iwe hata kama ni kwenye family, lakini unajua ya kwamba mume wangu fulani haelewani naye, haifai kisheria mwanamke huyu kumuingiza yule mtu ambaye haelewani na mume wake katika ile nyumba yake. Au ifshau asrarihi, au akaamua kutoa siri za yule mume wake. Kuna baadhi ya wanawake wana hiyo tabia, mambo yanayofanyika ndani ya nyumba, basi mambo yale mwanamume atakwenda kuyakuta wapi? Nje. Anashangaa yule mwanamume, jambo hili nimezungumza na mke wangu, imekuwaje leo limemfikia jirani fulani? Imekuwaje limemfikia rafiki yangu fulani? Haya ni makosa kisheria. Mwanamke anapolifanya hili ajue ni sehemu ya dhulma, anamdhulumu yule mume wake. Wa ghairu dhalika, na mengineo yasiyokuwa hayo. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ala, jueni na kutanabahi, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika yenu nyinyi wanaume juu ya hawa wake zenu muna haki. Walinisaikum alaikum haqa, na hawa wake zenu juu yenu pia wana haki. Kama ilivyo mwanamume ana haki kwa mke wake, na yule mwanamke pia ana haki kwa nani? Kwa yule mume wake. Fa amma haqukum ala nisaikum, ama haki yenu nyinyi wanaume juu ya hao wake zenu, fala yutina furushakum man takrahuna, wasijaribu hao wake zenu kuwaingiza kwenye nyumba zenu, kwenye malazi yenu, katika sehemu zenu za kukaa, wale ambao kwamba hamuelewani, wale ambao hamupatani. Mwanamke katika haki mojawapo anatakiwa amtekelezee mume wake katika nyumba ya mume wake, asimuingize mtu yeyote ambaye anajua ya kwamba huyu haelewani kabisa na mume wangu. Fala yutina furushakum man takrahuna, wasiwaingize katika malazi yenu, yeni sehemu za kulala au sehemu ambazo za mapumziko za kukaa, wale ambao kwamba hamuelewani nao. Wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahuna, na vile vile wasijaribu kuwakaribisha, kuwaingiza katika nyumba wale ambao nyinyi wanaume mlowaoa wake hao hamuwapendi. Lakini leo maal asafi shadid, inaweza kutokea mwanamume kuna rafiki ambaye akiingia ndani ya nyumba yake huwa anaona mke wake anabadilika, mke wake huwa haeleweki, anakuwa tena ni mkosefu wa heshima na adabu.
Mwanamume huyo akamwambia mke wake, nahitaji fulani asikanyage kwenye nyumba yangu. Na hii ni haki yako wewe mwanamume, na ni sheria, na mwanamke anatakiwa atii sheria hiyo, kwa sababu ni haki katika haki za yule mwanamume. Basi utamkuta yule mwanamke anamtetea rafiki yake, anamwambia upende usipende, huyo ni rafiki yangu, atafika, na kama hutaki afike, basi na mimi nipe talaka. Toa talaka shehe. Huyo ni mshenzi, hajui sheria. Ana haki gani mwanamke yule kumtetea wakati wewe mwenyewe binafsi hutaki kumuona kwenye nyumba yako na unahisi ya kwamba huyu mwanamke anaiharibu ndoa yangu? Sheria inakuruhusu mwanamke kumzuia huyo mtu asiingie ndani ya nyumba yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1513. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1163.